Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Ijumaa ya Juni 2, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, msafara wa klabu ya Yanga pamoja na viongozi wa serikali, viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na mashabiki wamewasili nchini Algeria jana usiku tayari kwa mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger utakaopigwa kesho Jumamosi majira saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele amesema wanakwenda kutafuta matokeo mazuri licha ya kuwa wanajua mashabiki wa wapinzani wao watakuwa wengi zaidi uwanjani, lakini wao hawana cha kupoteza zaidi ya kupambana ili kupata ushindi. Na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino amepongeza klabu ya Yanga kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara 2022-23 ukiwa ubingwa ni wa 29 wa klabu hiyo. Na kocha wa klabu ya PSG Christophe Galtier amethibitisha kuwa nyota wake Lionel Messi La Pulga sasa ataondoka rasmi klabuni hapo baada ya mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya Ufaransa Ligue 1 hapo kesho dhidi ya Clermont. Akizungumzia suala hilo, kocha Galtier amesema anajivunia kumfundisha mchezaji huyo bora mara 7 katika historia ya soka duniani, na Messi anahusishwa na kujiunga na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia ama Inter Miami ya nchini Marekani, huku ikielezwa kwamba uwezekano wa kurudi klabu yake ya zamani ya FC Barcelona kwa sasa kuwa na nafasi ndogo zaidi tofauti na ilivyoelezwa hapo awali baada ya kupata ofa kubwa kutoka Uarabuni. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Jose Mourinho amecheza fainali 6 za Ulaya akiwa na timu zipi? Na jibu ni Jose Mourinho amecheza fainali 6 za Ulaya akiwa na FC Porto, Inter Milan, Manchester United na AS Roma. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Pierre Batson, Anthony Jr na Saidi Bakema. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Anthony Taylor ni mwamuzi wa soka kutoka nchi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mchezo wa fainali wa kombe la FA nchini Uingereza unaokutanisha mahasimu kutoka jiji la Manchester, Manchester United dhidi ya Manchester City itapigwa kesho Jumamosi Juni 3 majira saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Wembley jijini London nchini England. Kuelekea mchezo huo, Manchester City itawakosa kiungo wake Kevin De Bruyne, winga Jack Grealish na Emmanuel Akanji, huku Manchester United ikiwakosa Anthony Martial, Lisandro Martinez na Marcel Sabitzer wenye majeraha, huku Anton Dos Santos akitazamiwa kurejea kikosini baada ya kupata majeraha ya kifundo cha mguu dhidi ya Fulham wiki iliyopita. Na kunako viunga vya mpira wa kikapu NBA, Denver Nuggets wameshinda mchezo wa kwanza wa fainali kuu ya NBA kwa alama 104 dhidi ya 93 za Miami Heat, mchezo uliopigwa alfajiri ya kuamkia leo. Nyota wa Nuggets Nikola Jokic alikuwa nyota wa mchezo kwa kupiga triple double, akifunga alama 27, akichukua rebound 10 na kutoa assist 14 katika dakika 40 alizocheza. Mchezo wa pili katika mfululizo wa michezo 7 ya fainali ya NBA utapigwa alfajiri ya kuamkia Jumatatu ya Juni 5, 2023. Na kwenye touchline leo tunaangazia kuelekea mchezo wa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, USM Alger dhidi ya Yanga Jumamosi hii saa 4 kamili usiku.
Bwana, timu ya wananchi Young Africans kesho watakuwa wanahitimisha ile shughuli na tutaweza kujua kama Watanzania tutaweza kuibua kimasomaso na kuweka rekodi kwa mara ya kwanza kuchukua ubingwa wa michuano ya mashindano yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF ama ambapo watakuwa wanacheza dhidi ya USM Alger. Mchezo wa mkondo wa kwanza Yanga walifungwa mabao 2-1 kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo kesho saa 4 usiku watakuwa na kibarua cha kupindua matokeo hayo. Moja kati ya rekodi ngumu kabisa tangu mwaka 2017 hakuna timu yoyote nyingine kutoka kusini mwa jangwa la Sahara ambayo imewahi kuchukua ubingwa. Hivyo ubingwa katika misimu mitano mfululizo imekuwa inaishia katika nchi zile za Kiarabu. Kwa hiyo Yanga pia wana kazi ya kuweza kuivunja rekodi hiyo baada ya miaka mitano au misimu mitano kuleta ubingwa huku chini. Tuwatakie kila la heri wananchi na waweze kutupa heshima wa Tanzania.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.